Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Muislamu na usiyekuwa Muislamu, mada yetu ya leo tutazungumzia malezi ya ndoa ya kuwalea mwanamke zaidi ya mmoja. Na kabla tujaenda mbali, tujasonga mbele, kwanza kabisa usisahau kusubscribe na kulike na kushare channel hii ama mawaidha hii ya mawaidha ya Kiislamu by Sheikh Abraham Wekesa yako available kwa channel yetu ya YouTube. Jambo la pili, mada hii na kuomba uweze kusikiliza mpaka mwisho wa hii mada ili uweze kupata faida ndani ya hii mada. Na mada yetu tukiendelea na kusonga nayo mbele, tunashukuru Mwenyezi Mungu kutupatia nafasi hii, mimi mtoaji wa mawaidha na wewe msikilizaji. Nashukuru Mwenyezi Mungu kutujalia nafasi hii tukawa tuko hai na tukapata nafasi hii ya haya mawaidha yaweze kumfikia kila mumin au kila mwanamume mwenye mahusiano, kwa sababu haya matata yote yanaletwa na sisi kama wanaume tunapofikia steji za mahusiano baina ya nafsi yetu na moyo wetu kuanza kupenda wanawake. Na kwa hakika tumeweza kupata madhara katika ndoa zetu, na hayo madhara tunayoyapata yanasababishwa na sisi wenyewe kama wanaume. Wanaume tunafata Qur'ani sana sana upande wa Kiislamu. Unakuta Mkristo akioa anaweza fata mali yake au uzinzi wake, lakini ukipata kama sisi wanaume tunaoa wanawake kwa sababu tunasema ati Qur'ani inasema. Mwenyezi Mungu aliweza kupata kisa hichi ili akatuachia kama kumbukumbu kwa ubao wa Qur'ani katika Surati Nisai sura ya 4, sura inayozungumzia wanawake, na ikazungumzia wanawake kuwapa nafasi zao mayatima, ikazungumzia mambo mengi, talaka, kunyanyazwa, na pia ikaguzia na wanaume. Na Qur'ani ikatueleza kuwa ya kwamba mtu aweze kuoa zaidi ya mmoja, wawili, watatu au wanne, na pia ikatuwekea mpaka ikiwa kama hatutaweza kabisa kuwajibika. Na hapo ndiyo kuna swala ngumu ambalo kama sisi Waislamu hatufuatilii. Mbali sisi tumechukua kile kipengele cha muhimu kusingizia Qur'ani imesema tuwaoe tunaowataka, wawili, watatu au wanne, nikiwezekana mmoja, lakini tukakosa kufuatilia kile kipengele au ile sura au ile aya jinsi ambavyo inamaanisha. Surati Al-Insan, Surati Nisai imetueleza vizuri na kutuweka kama sisi wanaume kuweza kuwa kufanya uadilifu au kuweza kufanyia wake zetu wema. Na Qur'ani ikatueleza kuwa ya kwamba ukiwa na uwezo wa kuwajibika, oa wawili, watatu au wanne.
Lakini tena bado vile vile ikatueleza kuwa ya kwamba kama hautakuwa na uwezo wa kuwajibika, basi kuwajibikia hao wanawake wengi ikakuruhusu uweze kuoa mwanamke mmoja. Na hii kukoma pale, ikakueleza tena zaidi, hata kama yule mmoja bado vile vile. Na hapo ndipo kuna msiba ambao sisi wanaume hatufati. Ikiwa kama mmoja pia hutaweza kumuoa, basi nakwambia ufunge. Au aidha vijana mnaojishikilia kuwa ya kwamba hamuna uwezo, ndiyo Qur'ani imekueleza kama bado ungali mikononi mwa wazazi wako hujapata nafasi ya kuoa, ama kama bado hujapata uwezo wa kuoa, ndipo imekueleza ukafunge, kitu ambacho ni kizito kwa sisi wanaume, ama jambo ambalo ni ngumu. Nikidhani kila mmoja Muislamu anajua Ramadhani ndio watu wanafunga, na anajua kabisa na baada ya Ramadhani kuna sita. Hayo ama hizo vipengele ama hiyo mikakati ya kufunga imewekwa kwa miezi, kila mmoja anajua kifungu ni ya Ramadhani. Lakini ukipata mu'min, na nikidhani tunavyoongea hivi dunia mzima hakuna mu'min yoyote, hakuna Muislamu yoyote anayefunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwa kujizuia na zinaa mpaka siku atakapofikia wakati muafaka wa kuoa. Kwa maana Qur'ani imekueleza kuwa ya kwamba kama hautaweza basi ufunge. Ufunge ukila, ufunge ukiachilia, ili nafsi yako iweze kuepukana na maovu. Kwa sababu unapofunga nafsi yako inaepukana na maovu, nafsi yako itaepukana na tamaa, na nafsi yako itaepukana na uzinzi. Na hakuna yoyote muhuni yoyote ambaye amewahi funga akisema kuwa ya kwamba kwa sababu mimi ni muhuni, wacha nikafunge ili niweze kupokea radhi za Mwenyezi Mungu na kutimiza kanuni za Qur'ani. Ndugu mpenzi Muislamu, nikidhani bado tutaendelea tena tuweke kisa hichi kwa upana ili tuweze kuelewa ni kwa nini sisi wanaume tunapata matatizo katika ndoa zetu. Kwa sababu jambo la kwanza, yale yote tunayoyafanya tunayafanya kwa ajili ya kuridhisha nafsi zetu, lakini hatufanyi kwa ajili ya kumridhisha Mwenyezi Mungu. Ndugu mpenzi unayenisikiza, ndoa ina changamoto na ndoa iko na matatizo yake. Na ndoa bila uvumilivu na bila ya kuvumilia hizo changamoto, hauwezi ukajua kuwa ya kwamba huwezi ukafaulu kufanikisha ndoa. Na huwezi ukajua changamoto zilizoko ndani ya ndoa bila ya wewe kujiingia ama kuingia katika ndoa. Na huwezi ukapitia matatizo ya ndoa kama hauyupo ndani ya ndoa. Ndugu mpenzi Muislamu, mwanamume unayenisikiza, wanaume wengi tumeweza kuoa tukisema Qur'ani imesema, lakini Qur'ani pia Mwenyezi Mungu ametuwekea uwepesi na akatueleza ikiwezekana, ikiwezekana, na akaturahisishia kama unajiweza. Uwe mwanamke mmoja, wawili, watatu au wanne. Lakini sisi hatukuendelea kufuatilia kile kisa ya kusema kuwa ya kwamba kama unajiweza, kama una uwezo. Uwezo gani ambao Qur'ani iliweza kujaribu Kuelezea, kwa sababu sio uwezo wa mali, bali uwezo kama utakuwa na uwezo wa kuwalinganisha wale wanawake wawili watatu wakakaa sawa sawa, kwa sababu Qur'ani ijasema ukiwa na mali kwa wingi woa mmoja, wawili, watatu, mbali kama tuko imetuelezea kama tuna uwezo wa kuweza kulinganisha hawa wanawake wawili wakakaa sawa sawa, wawili watatu, ukawapa ihsani na kuwajibikia kama mwanamume, wanawake hao wote wakakaa sawa sawa. Si kwa kukaa sawa sawa kwa sababu mali ipo, kwa sababu Qur'ani ingeelezea mali, lakini Mwenyezi Mungu alijua mali ina muda wake na mali ina wakati wake. Lakini Qur'ani ikakaa ama ikaweka sawasawa, au Mwenyezi Mungu akatuwekea sawasawa, akijua kwa ya kwamba ukiwa kama una uwezo wa kulinganisha hawa wanawake katika kimapenzi, kihisia, kimavazi, kuwastiri sawa sawa, wakawa wanalingana. Kwa sababu ukijiweka kwa mzigo wa kulea wanawake wawili lazima ukawaweke sawa sawa. Lakini sisi tukachukulia tu kile kipengele kusema kuwa ya kwamba Qur'ani imesema tuoe. Kwa hivyo tukaoa hawa wanawake wengine hatujiwezi, hatuna uwezo wa kuweka hawa wanawake sawa sawa, hatujiwezi. Unaweza ukawa una mali lakini hauna uwezo wa kuishi na wanawake wawili. Lakini ukakuta mwanaume mwenye hana mali lakini ako na uwezo wa kuishi na wanawake wawili au zaidi ya wawili. Na hapa ndipo unakuta sisi wanaume tunapata matatizo na tunaoa wanawake tunawajaza kama magari kwa steji, lakini hakuna abiria. Tunawaoa tunawajaza, lakini hatuna mipangilio nao. Ndipo unakuta mwanamume ama katika kizazi ya kisasa ama ummati huu ulioko sasa, wanaume 90% wanaooa wanawake wanaoa wanawake kwa sababu ya matatizo yale wanaopitia ama yale anayopitia na yule mwanamke aliyoko naye, au yale matatizo anayoyapitia na wale wanawake ambao ako nao wawili. Saizi ukisimamisha mwanaume yoyote ukamuuliza ni kwa nini una wanawake wawili, watatu, wanne, majibu yatabaki kuwa ni yale yale. Uulize mwanaume wa Uganda, wa Kenya, wa Tanzania, wa Amerika, Mwarabu, majibu yatabakia kuwa ni yale yale. Naye utakuta kwa nyumba mwanamume atakuambia kuwa ya kwamba, anaambia mkewe, kama hautanisikiza nitakuongezea mwanamke mwingine. Ina maana ameoa mwanamke kwa ajili ya yule mwenye yuko nayo hamusikizi. Hajaoa mwanamke kwa sababu ya uwezo wake. Tofautisha hapo. Kuna kuoa mwanamke kwa ajili ya matamanio yako na kuna kuoa mwanamke kwa ajili ya uwezo wako. Ukae na mwanamke wako ukamwambie, mke wangu, nimeona mimi niko na uwezo, naweza nikawabalance ama kuwalea nyinyi wanawake zaidi ya mmoja wawili, nikawalea nyinyi wote Na mkabakia mkiwa mmeridhia katika kimapenzi na katika kuwastiri, ukasema wacha nikaongezee mke mwingine wa pili, niko na uwezo wa kuwafanya nini, wa kuwachunga, ama uko na uwezo wa kubalance hawa wanawake wote wakawa sawa sawa, sio huyu umeoa upande huu umeinama, upande huu umepanda. Ndipo maana Qur'ani inatueleza kuya ya kwamba siku za mwisho wanaume wengi watafufuliwa wakiwa wamelemaa upande mmoja. Yaani wewe saizi uko sawa sawa, lakini utafufuka ukiwa umelemaa, yaani umelemaa, umeinama. Ni kwa nini wanaume watalemaa ama watafufuka wakiwa wamelemaa upande moja? Hayo nayo pia yatakuwa ni mada, ni vyema ukakae sikwea, ukakae rada, ili uweze kunipa masikio tuweze kuweza kuzungumzia haya mawaidha na kuyafafanua kwa urefu. Kitu kitakachofanya mwanaume uweze kufufuliwa siku ya Kiyama kama umelemaa upande moja, kwa hakika ni kuoa wanawake wawili watatu ukakosa kuwapa mahitaji inayowatosheleza, kila mmoja aweze kupata haki yake jinsi ambavyo inastahiliwa. Na kwa hakika sisi wanaume, unapooa mwanamke wa kwanza ukaoa wa pili, kwa sababu wa kwanza hakupi heshima, haimaanishi kuwa ya kwamba unapomwongezea mwanamke wa pili ndiyo mwanamke huyo anaweza kukupatia heshima, mbali atakuwa ameongeza kiburi juu ya kiburi ingine, atakuwa ameongezea kiburi juu ya wivu aliyoko nao. Atachukua wivu aongeze na kiburi, na hapo ndipo pia atakusumbua zaidi. Na pia huyu huyu vile vile uliyemleta atachukulia udhaifu wa yule mke wa kwanza aliyo nao, na ajitwike yeye, aichukulie hiyo nafasi ya kumnyanyaza mkubwa wake na kukosa kumheshimu mkubwa wake kwa muda wa kadha, na mwishowe watakaa ugeni, mutaishi ugeni itaisha, mutakaa watakaa sasa, wanawake hao watakaa, watakupangia wewe mwanaume. Na pia sasa huyu wa pili bado, kwa sababu ulioa kwa ajili ya matamanio yako, kwa ajili ya yule alikuwa hakuheshimu, ukaoa mwanamke tena watatu, kwa sababu hao wawili wakishashikamana hawatakuheshimu tena. Ukiambia huyu mkubwa jambo, huyu mdogo anakuwa, huyu ana mkubwa anakuambia sulileta yule mdogo, na ukiambia mdogo na anasema sio naegemea juu yule ni mkubwa na mheshimu, mimi niheshimu. Hapo ndipo nakuta unapata matatizo juu ya matatizo mengine. Ndipo nakuta tena unaongeza mwanamke wa tatu. Hapo ndipo pia kuna kibarua, ukifikiria kuwa ya kwamba utapata amani. Lakini ndugu mpenzi, ninakuhapia wallahi wabillahi thumma tallahi, huwezi ukaoa mwanamke kwa sababu ya matatizo unayoyapitia, ukaoa mwanamke ukapata furaha, ukaongeza mwanamke mwingine ukapata furaha na amani. Kalla thumma kalla, haiwezekani. Mbali unaongezea matatizo juu ya matatizo, unaongezea matatizo juu ya msiba, kwa sababu yule anapokuja ama wewe unapomtongoza, utamtongoza ukimweleza kuwa ya kwamba shida yangu kukutongoza wewe, nataka uwe mke wangu, kwa sababu wale nilioko nao wawili hawanisikizi. Naye akija atatumia hiyo nafasi ya kukusikia. Haukumuoa, haukumtambua, hukumuoa useme kwa sababu ninaoa kwa ajili ya kutimiza kanuni au ibada ya vitabu, kwa maana kuoa pia ni ibada.
Na Qur'ani nakuelezea mwanaume ukishaoa, hiyo ni nusu ya Uislamu. Na ukishaoa hiyo ni nusu ya Uislamu, ninakwambia nusu iliyobakia sasa ni kutekeleza nini? Swala zako, nafasi iliyobakia. Kwa hivyo utakuta wewe mwanamume umeoa wanawake zaidi ya wawili, watatu, wanne, lakini hakuna faida yoyote unayopata. Na kwa hakika tutaendelea na tutasonga mbele katika kipindi kifuatacho. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wataala wabarakatuh.